Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu kiukweli mechi ilikuwa ni mechi nzuri na ni mechi ya kujipima, mechi ya kiwango kikubwa. Kuongoza kwa muda mrefu, unajua mpira watu watambue kwamba ni dakika 90. Alafu tulikuwa tunacheza na timu ambaye kiukweli ni timu kubwa, ni timu ambaye ni wachezaji wote ni experience. Mimi naweza kusema kwamba labda mabadiliko ambayo tumeenda tunafanya ndo ameweza kutukosti kidogo, lakini of course tulitakiwa kucheza wachezaji wote kwa sababu kikosi chetu tunajua ni kikosi kipana na tuna wachezaji wengi, so kila mtu alitakiwa kucheza ili kupata angalau huu mchezo kwa wote. So wameweza kutumia huyo experience yao, na mimi naamini wao wenyewe wanajua mchezo ulikuwa ni mzuri. Mimi naweza kusema hivyo. Mpira una mambo mengi na tukisema tumejifunza mengi, nikianza kuongea hapa labda yanaweza hata tusiamalize. So kikubwa sisi kama wachezaji tumejifunza mengi. Mimi naamini hata mimi ninapopiga mpira au wenzetu wanapopiga mpira ni tofauti. Hiyo nayo ni kujifunza. So kikubwa tu kama wachezaji tumejifunza mengi, na unajua mpira mimi sipendi kuongea kwa maneno. Unapojifunza kitu unakipeleka uwanjani. So tuna mechi ambazo zinakuja na bado sisi ni wachezaji, labda utaona tuliojifunza.
Kuruhusu goli sio kwamba ni kutetemeka, bali ni moja ya mchezo kwamba opponent akipata nafasi wanaweza kuzitumia. Kwa wamepata nafasi wameweza kuzitumia. Hata sisi pia tumezipata nafasi, tumeweza kuzitumia, tumeweza kupata magoli. Sio kwamba na wao vile vile wanatetemeka, hapana, ni mambo tu ya mpira na kuweza kupata nafasi. Mwenzako anapoweza kuzitumia basi anazitumia. Kwa hiyo mwisho wa mchezo tumeweza kutoka kwa magoli ambayo tumeweza kuzidiwa magoli 5-4, ndio moja ya mpira. Tumeweza kujifunza mengi sana kwa sababu wenzetu ni timu kubwa sana ambayo tuna respect sana, na pia tunapongeza sana SportPesa kwa kuweza kutupa nafasi hii kucheza na wenzetu. Tumejifunza mengi sana na tumeweka historia katika maisha yetu kwamba itabaki kuwa historia. Kwa hiyo tumejifunza mengi sana kwa SportPesa kutuletea nafasi hii na chama cha mpira pia, kwamba timu ya Simba imeweza kuweka historia kucheza na timu kubwa kama Sevilla. Kwa hiyo tumejivunia na sisi pia kujifunza mambo mengi. Utofauti unaweza ukawepo kidogo tu, ila sio sana, kwa sababu sisi sote ni binadamu. Lakini wenzetu wapo juu kimpira, unawaona kabisa kwamba wametanguliwa magoli 3, lakini wanavyocheza kwamba hawana haraka, wapo kwenye utulivu wa hali ya juu kuonyesha kwamba wao ni wazoefu kiasi gani au ligi yao ipo ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo unauona utofauti wao jinsi wanavyoweza kucheza kwamba hawana pressure, ni watu ambao wametulia, ni watu ambao ukiwaona hata kama mtu akikosea mwenzao, yani ni kitu ambacho unaona kabisa kama wanaonyesha movement fulani ambayo hakuna tofauti. Kwa hiyo mtu anapokosea mwenzake anamkavia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba tunajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo tumejifunza ni vingi, na tunamshukuru Mungu tumeweza kupata opportunity hii. Kwa hiyo ni jambo la faraja sana kwetu sisi.
Subscribe MCL Digital.